Wadau mbalimbali katika sekta ya usafiri wa anga nchini wameweka wazi kuwa huduma ya treni ya umeme kutokea Dar es Salaam hadi Dodoma zinazotarajiwa kuanza Julai 25 mwaka 2024 hazishindani na huduma zinazotolewa na mashirika ya ndege nchini. Katika mahojiano yaliyofanywa na gazeti la Daily News, wadau hao wameweka wazi kuwa ushindani wa ukweli utakuwa baina ya kampuni za mabasi zinazotoa huduma ya usafiri katika miji ya Morogoro na Dodoma, kwani ni ngumu abiria wa ndege kuhamia katika usafiri wa treni, lakini ni rahisi kwa abiria wa basi kuhamia katika usafiri wa treni kwa sababu ya huduma tulivu zinazotolewa ndani ya treni ya umeme. Dr. Isaac Safari, mwanauchumi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine Tanzania, aliliambia gazeti la Daily News kwamba si rahisi kwa abiria wa ndege kubadili usafiri na kutumia treni ya umeme, kwani wengi wao wanaona kuwa usafiri wa ndege ni wa heshima zaidi. Naye afisa mtendaji mkuu wa Eagle Travel Distribution System Bwana Renatus Kiakalaba amesema kuwa kutakuwa na ushindani mdogo baina ya usafiri wa anga na ule wa treni ya umeme kutokana na changamoto mbalimbali zinazoyakabili mashirika ya ndege kama vile kuchelewa kwa ndege na kuahirishwa kwa safari kadhaa za ndege. Hivi karibuni mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA ilitangaza nauli za safari ya treni ya umeme kutokea Dar es Salaam hadi Dodoma. Watu wazima watalipia kiasi cha shilingi 31,000 za Kitanzania, huku watoto wenye umri kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 12 wakilipia nusu ya gharama hiyo. Kwa upande wa usafiri wa anga, hadi kufikia Julai tarehe 17 mwaka 2024, bei ya usafiri wa shirika la ndege la Precision Air ilikuwa ni takriban shilingi 250,000 kutokea Dar es Salaam hadi Dodoma. Treni hiyo ya umeme inayoendeshwa na shirika la reli Tanzania TRC itatumia zaidi ya saa 2.5 kutokea jijini Dar es Salaam hadi Dodoma, tofauti na ilivyo kwa mashirika ya ndege ya Precision Air na Air Tanzania ambayo hukamilisha safari hiyo kwa zaidi ya saa moja. Hii ni Aviation Tanzania, jina langu ni Zena Kasim.